Kabla sijakujuza kile ambacho amekiandika Lulu, kwanza kabisa naomba nikujuze kile ambacho amekiandika Mange Kimambi baada ya kusikia ngoma ile ya Nawaza ya kwake Diamond Platnumz. Amewaimba mule Lulu pamoja na RAYVANNY kwamba kuna video Diamond amewaimba Lulu pamoja na RAYVANNY. Ngoma ni ya Diamond jamani, inaitwa Nawaza, ni track nambari 8 kutoka kwenye EP yake ya First of All. Kuna mahali anasema kwamba Nawaza, Van na Elizabeth clip zao zikivuja ndio itaimarika eti au ndio itavunjika au ndio ataivunja. Sasa Mange Kimambi amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akasema kwamba alichokisema Dai kwenye nyimbo yake, kwenye wimbo wake ya Nawaza ni kweli 100%. Hii habari nilikuwa nayo long time ago, ila nilikuwa naogopa kuandika mngenisema na haribu ndoa za watu. Sasa hii habari nimefafanua zaidi kwenye Kwa hiyo anasema kwamba ni ukweli 100% sakata la Lulu pamoja na RAYVANNY. Kumbe waliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi according to Mange Kimambi, anadai hivyo pia. Kuna jibu ambalo Lulu amemjibu Diamond japo in direct way. Naomba usikilize hapa hii habari mwanzo mpaka mwisho uelewe kwa kina.
Eti klipu zao zikivuja ndoa itaimarika.
Bado tunaburudika na ngoma zinazopatikana kwenye EP ya Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la Foa. Bonge moja la EP. EP imeshiba kweli kweli, imeshiba kila idara. Sio imeshiba tu idara hii alafu nyingine ikapwaya, no. EP imeshiba kila idara. Na nilikuja hapa nikawaambia kwamba kama ningelikuwa nasoma la pili A au la tatu C, alafu mwalimu akaniuliza kwenye mtihani define the term EP au define the term extended playlist, basi mijibu langu lingekuwa rahisi sana. EP ni first of all, kwamba maana halisi ya EP ni first of all. Ili ujue maana halisi ya EP, basi usiende kusikiliza hata EP sijui za kina Breezy, EP sijui za kina Drake. No, sikiliza EP hii ya First of All kutoka kwake nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Tumeona EP kadha wa kadha zikitolewa, lakini zilikuwa hazijashiba kama hii. EP imekamilika kila idara, ina ngoma za international, lakini pia ina ngoma za hapa nyumbani nyumbani, ina ngoma za watu wa Kongo, ina ngoma za watu wa South Africa, ina ngoma kwa ajili ya watu wa Nigeria, ina ngoma kwa ajili ya watu wa Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha. So Mwamba kajua kutupa kile kilicho bora na kile ambacho watu wengi nadhani walikuwa wanakitamani kukisikia kwa muda mrefu sana. Wazungu wana msemo mmoja wanasema kwamba form is temporal lakini class ni permanent. Diamond ametuthibitishia hilo. Unajua maana ya form? Yaani kuna mtu anaweza akawa kwenye form lakini kwa muda mfupi sana. Diamond amesha set standard ya miaka zaidi ya 10 kwenye hii industry akiwa nafasi ile ile. Kwa hiyo Mwamba sidhani kama tunatakiwa kumfananisha na baadhi ya wasanii wadogo ambao tumekuwa tukimlinganisha nao, na hilo ametuonyesha hasa hasa baada ya kuachia hii EP iliyoshiba na kusheheni ngoma za kila namna. Sasa ukijaribu kuangalia kwenye EP yake hiyo, track nambari 8 inaitwa Nawaza. Ni ngoma ambayo naweza kusema imegusa hisia za mashabiki wengi sana. Hii ngoma imegusa hisia za mashabiki wengi sana, na uwezi amini right now inashika nafasi ya kwanza kwenye ile YouTube trending tab nchini Tanzania. Kwenye hiyo ngoma Diamond Platnumz ameongelea vitu vya kufikirika, lakini vingine ameongea vimekwisha tokea, lakini anajaribu kuwaza hivi isingekuwa hivi ingekuwaje, hivi ingekuwa hivi ingekuwaje. Mfano alianza kuwaza hivi marehemu Ruge Mutahaba angerudi tena, je, kwa huu muziki wa sasa sijui angesemaje. Lakini kuna mahali akaimba kwamba no, kuna mahali akaimba na nimejifunza binadamu kweli hawana jema, yani mtoto unayemtunza ndiye anayekuombea ukilema, na shangaa. Alafu kuna hapa sasa akasema kwamba nawaza Vani na Elizabeth clip zao zikivuja. Kwa hiyo anamaanisha kuna clip za RAYVANNY pamoja na Lulu. Elizabeth Michael anamaanisha, yani Lulu. Nawaza Vani na Elizabeth clip zao zikivuja, ndoa itaimarika eti au ndio ataivunja? Amekumbushia sakata la RAYVANNY pamoja na Elizabeth Michael au Lulu. Wawili hao kuna kipindi waliwahi kuhisiwa kuwa kwenye mahusiano sio ya kikaka na dada wala sio ya kishemeji, yalikuwa mahusiano ya kimapenzi. So alihisiwa hivyo, na kumbe kuna clip zao ambazo zinawaonyesha wakiwa kimahaba mahaba. Na kipindi hicho nadhani Lulu alikuwa anatoka kimapenzi na Majay. So still huenda Diamond anajua kitu gani hasa kilikuwa kinaendelea baina yao. Sasa watu ni kama wameamshwa hivi na kuanza kuliongelea upya sakata hilo, na Lulu ni kama kajibu kupitia moja kati ya posti zake ambazo amepost mara baada ya ngoma hiyo kutoka. Aliposti picha, zilikuwa ni picha ameziunganisha akiwa anacheka, alafu akaandika something like Friday, don't sweep. Ukisweep mpaka mwisho kule anasema kwamba sina muda wa kutia huruma, kwamba sina muda wa kutia huruma. Watu wengi wamehusisha na hiki ambacho Diamond Platnumz amekiimba kwenye wimbo Wanawaza. So na kuhisi pengine Lulu je, ni kajibu au nini? Anasema kwamba yeye hana muda kabisa wa kutia huruma. Ukijaribu kuangalia maoni kwenye sehemu ya comments, naona watu wengi jamani, wataalamu wa mambo hawana dogo. Watu wengi wameanza kumwambia, oh, wewe kumbe ulikuwa ni mali ya zamani ya chui na vitu vingine kama hivyo. Mfano huyu anaitwa ni Giant Jajarino anasema kwamba nawaza, akaweka emoji ya kucheka. Anaitwa Cruz Samal anasema kwamba nawaza kule umeimbwa. Kwamba kule ameimbwa. Jamani, anaitwa Doroth Caroline anasema kwamba hey, haina kutia huruma, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa G Simba akasema kwamba manzi ya zamani ya chui yan Bill Gates. Jamani. Wataalamu wa mambo hawana dogo jamani. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba wai huruma jamani. Anaitwa Oliver One Pretty anasema kwamba kuna habari yako kwa Mondi kule, ushasikia lakini? Anaitwa Official Rashid anasema kwamba hivi umeshasikiliza tayari Nawaza ya Diamond? Nasikia umetajwa jamani. Jamani, wataalamu wa mambo wamemshambulia kweli kweli. Elizabeth Michael anaitwa nani? Habari Trending anasema kwamba kumbe wewe na RAYVANNY mna video yenu. Ui. Anaitwa Melissa Wafule anasema kwamba hatutaki nyenyenye, fimbo chapa, back to business, looking fine Mama Genesis. Anaitwa I am Dimitri anasema kwamba na mama mkwe eti kuhusu wewe na RAYVANNY vipi? So watu wengi yani wamekuja kumjalia hapa kumuuliza issue ya RAYVANNY imekuwaje. Anaitwa Mary Wandochi anasema kwamba aha, waambie wasikie wanataka kuvuma kwa kutumia upepo wako, waambie uko bize, labda wajaribu tena kwa baadaye. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba umesikia huko lakini issue yako wewe pamoja na RAYVANNY. Anaitwa Feja Jelari anasema kwamba vipi kuhusu picha zako na RAYVANNY zikivuja, ndoa itaharibika au itaimarika? Jamani, yaani watu wengi ni kama wameanza kumshambulia hivi Lulu na kumtaka aongelee issue ya RAYVANNY pamoja na yeye, na watu wengi wamehisi pengine hilo ni kama jibu hivi, japo amejibu in direct way kuhusiana na ile ngoma ya Diamond Platnumz Nawaza. Naomba niishie hapo nikisoma maoni ya watu wote, nadhani tutakesha hapa. Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.